Watu wanapokaa makanisani wasikae kwa hofu, wakae kwa upendo, na wasikae kwa vitisho, wakae kwa upendo. Biblia inasema kuwa pendo kamili huwa linaitupa nje hofu. Wakati mioyo yetu inapokuwa imejazwa na upendo, basi hofu inakuwa haina nafasi tena. Hofu ndio sababu ya kutotimiza wajibu wetu, lakini pia hofu inaweza kukupelekea kupoteza bidii. Huwezi kuwa na bidii wakati ukiwa na hofu. Lakini pia hofu inaweza ikakuzuia kutumia karama. Inawezekana ukawa labda una kipawa cha uimbaji, lakini ukiwa na hofu inawezekana usifanye vizuri sana. Inawezekana ukawa na kipawa au karama ya ufundishaji, lakini ukiruhusu hofu hautafanya vizuri sana. Ukiwa mhubiri ukaruhusu hofu hautafanya vizuri sana. Moja ya madhara yanayosababishwa na hofu huwa ni kuzima ule moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Unaporuhusu hofu, ile hofu inazimisha ule moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Na moto wa Roho Mtakatifu unapozimwa ndani yetu, maana yake hatuwezi tukatumia hazina ya karama na vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu. Hofu huwa inatoa ujasiri. Unapokuwa na hofu huwezi kuwa na ujasiri. Huwezi kuwa na ujasiri. Na unapokosa ujasiri, maana yake huwezi ukafanya kitu chochote kile. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, Mungu hakutupa roho ya hofu au ya woga. Hofu huwa inaharibu imani na furaha. Kuna maeneo mengi sana ambayo Yesu alishughulikia hofu au alikutana na watu ambao mioyo yao ilikuwa imejawa hofu. Kwa sababu imani inaonyesha namna gani unavyomwamini Mungu, lakini hofu inaonyesha namna gani unavyomwamini shetani. Haiwezekani moyo mmoja ukawa na hofu na ukawa na imani muda huo huo, haiwezekani. Na kama kuna hofu, maana yake imani haipo. Na kama kuna imani, basi hofu haipo. Kwa hiyo hofu huwa inaharibu imani, lakini pia inaharibu furaha. Mtu anapokuwa na hofu hawezi kuwa na furaha, na tunapopoteza furaha, maana yake tunapoteza nguvu, kwa sababu Nehemia anasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Kwa hiyo furaha inapopotea, kwa lugha nyingine tumepoteza nguvu, na tunapopoteza nguvu, maana yake tunapoteza ushindi, kwa sababu huwezi ukashinda kama hutakuwa na nguvu. Yaani Mungu sio sehemu ya woga. Asili ya woga si ya Mungu, ni ya shetani. Mtu mwenye hofu, afya yake ya kimwili itadhoofika kwa sababu ya hofu.